Okay.
Dramatic ulikuwa na Vayo. Dramatic time ulikuwa na Vayo. Ulikuwa na Vayo, ulikuwa unafanya nini?
Hey yo, niaje watu wangu nguvu. It's your boy Runtownhb hapa hivi na manzee leo I'm very excited kwa sababu nimewaletea video ingine kali hapa hivi kuhusu Thee Pluto Show. Unajua ule msee kutoka Kenya wa anakuanga akisanitize watu kwa street. Aya. Wacha basi tumuongelee leo. Baadaye alafu tena sijui msee kama yuko na dem, hebu wa Kenya nyinyi mniambie ndo tumtafute udemu wake na yeye pia aweze kusanitiziwa kwa sababu jamaa ni relationship nyingi tena sana ambazo ameisha zi destroy hadi sometime nafikaga yani nakuanga hii na feel manzee hawa jamaa ambao wanakuanga kiruin hizo relationship zao siku moja, yani jamaa na ruin relationship yako, naona ambia ai guy msee unaharibu sana. Yani jamaa kisha kuharibia hivyo relationship, chukua kamera bro, toa memory card hapo hivyo. Hebu leo hapa hivi tuende tuweze basi kwenda ku react kwa hii kuna hii hapa hivi ambayo leo niko nayo inajitaji tena hii. Hii inaita drama in Kahawa. The dude is cheating. The dude is cheating. The girl took it too serious. Let's check it out. Screen record iko on saizi. Yep, tuwe tukacheke, okay?
Kuchat, siangalie kama kuna mahali kuna hii
Ni kuchat tu. Ni kuchat tu.
Bei hata ukinikosea saa zingine sina
Na unaongea hivyo Jobo, unanionaje Joboy? Joboy, Joboy, we, usikuona niambia nimewaste 2 years zangu hapa nikifikiria niko na mtu kumbe ni bure.
cheza chini. Tuache. Uja waste.
Eh, nimefanya?
Si bado tuna date.
Vayo ni nani?
Okay.
Vayo ni nani?
Huyu hata saa hii.
Vayo ako Nakuru alafu ako Thika. Last time ulikuwa Thika kufanya nini?
Unajua, to be honest, hii ndo shida ya watu, sijui nini shida yao ni nini. Hivi tu kiukweli, mtu mgani tu ambaye uko na akili unaona mtu anakuja ati kufanya loyalty test kwa barabara, kuna demu yako sijui mmeenda naye dinner ama mmeenda naye sehemu, na wewe pia tu kwa sababu unataka kuonekana kwa kamera, na hivi hapo hivyo uambie, hey baby, kuja tufanye loyalty test. Man, wewe ni ujinga bro. Wase kama hawa ukiwaona toka mbio, kwa sababu hutaki kuwa in this situation. Unajua mazee, wasichana wako very dramatic, na kuna ile time ambayo hata hakuna kitu, lakini kuna kuanga tu ka kitu tu kamoja, hata kama ni ile message ya 2 years ago, unapata jamaa umeshikwa, eh? Sasa hapa hivi, by the way jamaa, hivi kweli The Pluto Show issue yake kweli, is it real ama inakuanga scripted, you know? Kwa sababu okay, mi tu kusema ukweli, kama mtu ambaye anawatch tu kutoka huku hivi YouTube, inakaa real kwangu, you know? And this is why inakuanga na feel like sasa sijui kwa nini wakuanga wanajipeleka kwa shida kaa hizi za kwenda kusanitiziwa hivi kwa street, you know? This is, to be honest, nimewatch hii show hapa hivi hadi mwenyewe nika feel pain for the female, kwa sababu huyu boy hapa hivi alikaa yuko serious hata tena sana 2 years, na baadaye tena una talk a lot of shit kwa msichana. At least kuwa kind a little bit to your girl, you get what I mean?
Joboy.
Sikuwa
Eh, uli
Wanaongelea kuhusu kunyonyana.
Okay.
Ndio hizi.
Wanaongelea kuhusu kunyonyana.
Jeff.
Ananinyonya pesa huyo dem.
Jeff. Jeff. Jeff.
Anakunyonya pesa.
Mazee, hebu niambie, Thee Pluto, does he have a girlfriend? Kwa sababu kama yuko na girlfriend lazima atavutiwe demu wake. Kwa sababu huyu jamaa utaweza ukapata wase kama wa Thee Pluto ndo wale wabaya tena sana kwa kucheat. Hebu niambieni Wakenya mko hapo hivyo, nijulishe humu ndani kwa comment. Thee Pluto yuko na dem, ni aje huyu jamaa akijifa wase wengine wamfanyie loyalty test? Kwa sababu man, kuna zile video zako waga na watch hadi na feel pissed off, kwa sababu unapata mtu yuko na demu wake, unaelewa, lakini relationship inaharibika just like that. Guy, this is crazy man.
Mimi siwezi kucheat.
Jeff.
Unanijua?
Jeff.
Ah, simwambie huyo anini. Unajua anaanzanga
Jeff, unajua una
Okay.
Hadi akianza kukatia Vayo alikuwa anaambia Vayo ati anatafuta dem anaweza kiss cause anakaa ni kaa atasahau na game. Na hiyo ni January. Ni January this year.
hapana, hizo si chat.
Ah, sija.
Huyu msee ni serial killer, mimi naweza tu ni I mean, huyu msee ni serial cheater, mimi naweza tu nikakwambia msee ni mbaya. Yaani huyu jamaa ana hata nia nzuri kwa huyu dem. You know wanasemanga it's better to know now than to know later. Sasa ndio hii sasa. Huyu demu yuko very tena lucky tena sana alipatana Thee Pluto Show ndo akaweza kugundua kama huyu jamaa alikuwa anamcheat hiyo, kwa sababu hapa ni kama pakuwa any serious relationship and you don't wanna be in this type of relationship.
December 23, 2021. So ni last year ikiisha.
Dramatic kweli ulikuwa na Vayo, si ndio?
Okay.
Dramatic kweli ulikuwa na Vayo. Eh? Dramatic time ulikuwa na Vayo. Ulikuwa na Vayo, ulikuwa unafanya nini? Wewe na wewe ni watilia.
Wow.
Ulikuwa na Vayo, ulikuwa mnafanya nini? Ulikuwa mnafanya nini na Vayo?
Alafu unajua shida tena ni uko na ma relatives, uko na marafiki, uko na kazi, like unaenda sehemu zote na watu wamesha kuona kwa drama kaa hizi. This is very, man, ku move on kwa hii type of breakup it's very very hard, kwa sababu hizi video zitakuwa hapo hivyo forever, zitakuwepo YouTube forever. Yaani hata u break up na yeye uende kule vile udate mtu mwingine, but still when you go to YouTube you'll be finding this type of videos. It's very very hard, man. I really
Ulikuwa mnafanya nini na Vayo?
feel sad for the girl.
Eh, bro.
Yeah.
Vayo mlikuwa mnafanya nini? Tuongee ukweli bro.
Alikuwa na cheat.
Yeye tu mumesema yeye haku nini? Hakusoma katiba.
Hata mimi sijasoma katiba. Si angalia hapo kwa nini?
Yeye hakusoma.
Wazee kutoka Kenya, Thee Pluto Show, does he have a girlfriend? Ndo tumtafute tu aende aweze kwenda kupigiwa sanitization, kwa sababu this is very shocking. Mimi nimewatch hii video hapa hivi na nikasema, wa, huyu jamaa si anaharibu kweli relationship. Ni hatari sana. Manzee, kama umelike hii video, please make sure that umeweza kwenda kusubscribe na pia umeweza kwenda kutupa comment yako hapo hivyo. Hebu niambie unataka ni react kwa video gani, nijulisha hapo hivyo chini ndo niweze kwenda kuitafuta hiyo video na pia niweze kwenda kureact kwa hiyo video ama ni aje. Pia usisahau kwenda kunifollow kwa Instagram Runtownhb. Yeah, Runtownhb. Go follow me on Instagram. I do photography and other stuff. Yeah, peace out.